Mhubiri James Maina Ng'ang'a wa kanisa la Neno Evangelical Ministry amepigwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kumdhalilisha mfuasi wake katika runinga ya Sasa. Mhubiri huyo pia aliwahi kupelekwa kotini na baadhi ya wafuasi wa kiume wa kanisa hilo kwa kile walichodai ni matusi ya hadharani kutoka kwa mhubiri huyo. Tabia yake Ng'ang'a imeibua mjadala kuhusu nidhamu ya baadhi ya wahubiri humu nchini.
Wale hamnijui niwaelezee mimi ni nani. Yeah.
Ibada iliyo tofauti. Mhubiri James Ng'ang'a aliyevaa mavazi meupe.
Nini kinaendelea? Yeah. Na kusoma.
Aliwashangaza wengi kuhusu alivyowachukulia baadhi ya wafuasi.
Hizi nguo ni wewe umenunua ama umenunuliwa? Ni yako. Na nywele ukatengeneza ama ni ile ya kuwekelea?
Kila wiki hakosi vituko. Hivi majuzi alionekana amevuka mipaka.
Toa, toa nione.
Na aliadhibiwa na mamlaka ya mawasiliano iliyompiga faini ya shilingi milioni 1.
Hata juzi nimeshtakiwa ati nimeoneshana matiti. Sasa matiti mimi sikujua kama ilikuwa imetoka, maana si yangu.
Licha ya hayo na vioja vingine, kanisa lake bado hujaa.
One of the problems or the challenges that I have seen we are facing in the 21st century is a church or believers who never study the Word of God. They have been trained to depend on the pastor or to depend on the prophet.
Kulingana na aliyekuwa mwenyekiti wa makanisa ya Kievangelisti Askofu Mark Kariuki, uadilifu ni lazima uzingatiwe wakati wote na viongozi.
When I lost my first wife in 2007, and for 6 years I lived alone. I was pastoring here alone. And I talked to the congregation. I talked to the congregation when my wife passed on, and I told them, I am vulnerable. So I want you to protect me.
Hata hivyo, wahubiri sawa na binadamu wengine hukumbwa na changamoto za kimaisha.
And a lot of pastors work under depression because everybody is looking at the pastor. The pastor is a carrier of good news and is a carrier of bad news.
Ingawa kuna uhuru wa kuabudu na hata uhuru wa kujieleza, ipo haja ya watu kutumia uwezo wao wa kufikiri huku wakifurahia uhuru huo. Charity Mwangi, NTV.